Alisema yeye mwenyewe kwamba mimi niliitwa na Mheshimiwa Kikwete, nikaambiwa kwamba ukiingia CCM hata leo utakuwa waziri wa fedha.
Zitto ndo anakwambia hivi.
Zitto ndio alikuwa anasema, sio ananiambia, alikuwa anasema na klipu zipo, sio aliniambia, klipu zipo.
Anasema sahihi, sahihi. Sawa sawa.
Anasema yeye mwenyewe kwamba aliitwa na Kikwete na akamwambia hata leo ukiingia CCM kutokana na chama chako tayari kina matatizo na wewe, nakupa waziri wa fedha. Lakini akasema kwamba Kikwete, naona chama chenyewe cha CCM hakina maisha kuanzia leo, kwa hiyo utapoteza wakati wako. Kwa hiyo kijana, niliona kwamba usije CCM, usije CCM. Na kile kikao anasema Mheshimiwa Zitto alikuwepo na mtu mmoja anaitwa Deo Filikunjombe, walikuwa watatu, yeye Filikunjombe na Kikwete. Kwa msemo huu, kwa mimi tafsiri yangu ambayo sio rasmi, ilikuwa na maana kwamba ACT ilianzia hapo.
ACT
ACT ilianzia hapo katika kikao hicho cha watu watatu. Mheshimiwa Zitto akaona asiingie katika vyama vingine, kianzishe chama kingine ambacho kitakuwa nacho.
ngine anzishe ACT sasa.
Kwa hiyo mimi sasa nikichanganya akili zangu na akili za kusikia, chama hiki kilianzishwa kuanzia kikao hiko na alikiasisi Mheshimiwa Kikwete, kwa akili yangu na hasia zangu.
Sawa. Sasa hapo hapo tena tuje kuunganisha na tukio la juzi akiwa Kigoma, mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mbunge ambaye anagombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini kwa kupitia tiketi hiyo ya CCM, Mfano ama wengi wanaojua kama Baba Levo, alidai kwamba, na kuna picha zikapostiwa pia kwa mtandaoni, kuna picha zimepigwa vipeperushi ambavyo vinadaiwa kwamba vimetengenezwa na Zitto, mgombea wa ACT Wazalendo katika nafasi ya ubunge. Ameweka kipeperushi ambacho kina kwenye nafasi ya urais ameandika chagua SSH, weka tiki pale, lakini kwenye ubunge chagua Zitto Zuberi Kabwe, ameweka tiki. Tukaona na hiyo picha tunazo mitandaoni za vipeperushi vilivyo. Kwa hicho tu kwanza ndicho hicho sasa kinaashiria kwamba kama wewe ni muasisi wa chama cha upinzani ambacho kinataka kushindania nafasi ya kuchukua dola, unatengeneza kipeperushi ambacho kinamuunga mkono mgombea urais wa chama kingine, na wewe wakati huo chama chako kikiwa kinasimamisha mgombea urais, hiyo haihakikishi maneno haya huenda ni ya kweli sasa?
Sio mwandishi, kuna fumbo hapo, kuna fumbo. Kwa mujibu wa katiba yetu sisi tunasema kwamba mgombea ambaye kasimamishwa na chama lazima muunge mkono kwa mujibu wa katiba yetu.
Ndio.
Kitendo cha kipeperushi kusema kwamba Mheshimiwa Zitto amuunge mkono Samia na yeye aungwe mkono katika ubunge, kiakili za undani kabisa Zitto hawezi kufanya hivyo, na akifanya hivyo anakwenda kinyume cha katiba. Lakini tugeuze upande wa pili wa shilingi. Kama Zitto alikuwa anajua kwamba Mheshimiwa Mpina ataondolewa katika ugombea wa urais, kama atakuwa na uhakika huu, anaweza akasema nichagueni Samia huku nichague mimi. Sasa hapo kuna mbili hapo.
Sasa
Umenielewa mwana?
na wakati nyakati hiyo inakuja huku mgombea alikuwa haijathibitika kwamba labda ameondolewa ama atotolewa.
Atatolewa.
Angekuwa ametolewa tungesema sasa ameamua muunge huku rais abaki kwenye bunge. Ilikuwa bado hajafikia maamuzi ya kutolewa.
Ndio maana nasema kama alikuwa anajua kwamba ataondolewa anaweza akasema hivi, lakini kama alikuwa anahakika kwamba ataendelea na uchaguzi hawezi kusema hivi, hawezi kusema hivi.
Na nakuelewa.
Sijui umenielewa ninavyoongea?
Na katika mkutano huo huo pia huyo huyo mgombea wa CCM ubunge akamuomba pia mgombea wa CCM nafasi ya urais ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho Dr. Samia Suluhu Hassan aseme, akadai kwamba mgombea mwenzangu ambaye ni Zitto hapa inaonekana sasa amejiunga CCM, maana sasa anakuunga na mkono na wewe. Akasema hebu uambie watu hapa Mtoto wako ni nani sasa? Maana naye kama anang'ang'ania tena kuja huku, kati ya mimi na yeye. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mgombea urais alipotoka nafasi ya kuzungumza akasema, ameniomba niseme mwanangu ni nani, mimi nasema wote ni wanangu. Maana yake hata huyu wa ACT ni wa kwangu na huyu ni wa kwangu. Ile ili kwa wao wenyewe inaleta ishara gani kama mwenyekiti naye kama amemkumbatia na huyu ambaye anashindana na mtoto wake? Haijaathiri kwao kwenye nafasi ya ubunge wa Chama cha Mapinduzi kwa Kigoma mjini, lakini pia kwa ACT na kwa picha ya Watanzania imeathiri vipi kwa kuona, je, hawa ni wapinzani wa kweli kama wote sasa wapo sehemu moja?
Mheshimiwa, mimi nilisikiliza sana ile hotuba live. Hakika ni mtihani mkubwa. Inabidi uwe mkomavu wa kisiasa. Bila hivyo inachanganya. Mimi kuna vijana wangu wananipigia simu kutwa. Bwege vipi, mbona tuelewi? Naambia tulieni kidogo. Kuna siku atakuja waandishi wa habari nitasema leo Mungu kabariki mwandishi wa habari.
Tuyaseme sasa.
Imefika. Unajua mambo mengi yanayosikika kwa wanadamu mengi, uongo unakuwa mchache sana kuliko ukweli. Kweli mwingine uongo, lakini uongo unakuwa mchache sana kuliko Ukweli.
ukweli.
Kuna mwaka alivyokuwa Abdul Masudi, nakumbuka Abdul Masudi mwandishi habari mmoja alikuwa anaitwa Abdul Masudi wa Tanzania. Alikuwa kipindi chake cha michezo. Alikuwa kipindi chake cha michezo. Wakati huo kulikuwa na mchezaji mmoja kwa Coast kule anaitwa Yanga Bwanga. Yanga Fadhili Bwanga, mchezaji wa Yanga, na mimi nilikuwa Yanga. Nikasikiza Azam nishatoka. Kulikuwa kuna tetesi kwamba Bwanga Fadhili Bwanga ataingia Yanga. Sasa siku hiyo tuna katika kipindi cha michezo ta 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 ta, akasema Abdul Masud, hayawi hayawi huwa lisemwalo lipo, kama lipo liko njiani. Hatimaye Yanga Fadhili Bwanga aingia Yanga. Umenielewa vizuri sana eh?
Nimeelewa.
Sasa hizi tuhuma za ndugu yangu, kijana wangu, KC wangu mstaafu Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, ni tuhuma zinaenezwa kwa kasi sana na wanachama zinawachanganya, hawajui hakika. Na tuhuma hujibiwa na muhusika, alafu watu wanapima sasa majibu ya muhusika na yale yaliyotangazwa. Watu watakuwa wanajua kwamba ukweli uko wapi. Ake tuhuma ile inafanyaje? Itafungua. Na kama ikufungua itazidi zaidi, kwa sababu unapojibu watu wanasema kajibu nini hapo? Kapiga piga tu. Kwa hiyo ukijibu vizuri tuhuma itapungua, na ukijibu ovyo ovyo hali itakuwa mbaya zaidi. Kwa tuhuma hizi anazopewa kesi wetu mstaafu kuanzia Chadema mpaka leo, lakini Polepole na watu wengine, ana kazi ya kuzijibu na kututoa kuwatoa wasiwasi wa Tanzania. Bila hivyo mimi mwenyewe akili zangu na ninayoyasikia nami vile vile na wasiwasi kwa kiongozi wangu Zuberi Zitto Kabwe. Na katika siasa watu wanataka muaminiane. Mkianza kuwa mna wasiwasi, amuaminiani, iko chama kiendi.
iko chama kiendi.
Wasiwasi huo ulionao, tukirudi nyuma wakati wa Bunge la Katiba, manake ndo likaja kuzaa Umoja wa Katiba ya Wananchi ukawa baada ya uchaguzi wa 2015 vyama karibu vitano vikaungana kwa ajili ya kuunga mkono mgombea mmoja wa urais kwa ajili ya kukitoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Kwa nini imekuwa ngumu kwa chaguzi kama hizi? Huenda vyama hivi vingeungana kama lengo lao ni moja kwa ajili ya kushinda chama ambacho kipo madarakani, wasisimamishe mgombea mmoja hasa huku bara kwa ajili ya kushikamana ili wafanikishe lengo lao, na kisha huko mbele watengeneze maslahi huenda ya chama kimoja kimoja, lakini kwanza iwe lengo lao moja ambalo wanalipigania kama vyama vya upinzani.
Mheshimiwa mwandishi, kwa siasa zetu hilo jambo gumu sana, gumu sana, kwa sababu ndani ya vyama, narudia tena, kuna madalali ambao wanatumika na Chama cha Mapinduzi.
Ni jambo gumu.
CCM wao wanajua kwamba sehemu ambayo inaweza akashinda rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuwa imara katika Tanganyika, kuwa imara, chama imara kwenye nchi ya Tanganyika au Tanzania bara. Kukiwa na chama kikuu, kikiwa na chama cha upinzani imara Tanzania bara, ndiko wanaweza kuiondoa CCM. Kwa hiyo CCM wanajua hilo, na kwa kuwa CCM wanajua, ndio kuna mapandikizi ndani ya vyama, kuna mapandikizi ndani ya vyama. Hilo jambo lisitokee kuunganisha nguvu wako, kazi yao hiyo tu, kazi yao hiyo tu, kudhibiti watu wasiunganishe nguvu katika vyama.
Unganishi nguvu.
Kwa hiyo wao hawataki kabisa. Ukianza kuongea tu wataleta propaganda, propaganda, ukifika golini wanafaisha juu, hawafungi goli hata siku moja. Kwa hiyo hilo kundi lipo na serikali linawasaidia kwa hali na mali. Ukisikia wanasaidia kwa hali na mali, ina maana yake kama alivyosema Mheshimiwa Spika, wapinzani tutawadhibiti ndani ya bunge kama mimi spika, na Magufuli akasema mimi nitawadhibiti nje ya bunge. Kwa hiyo ndani wanadhibitiwa ndani ya bunge na nje wanadhibitiwa ndani ya nje, na katika siasa zetu ndio zilivyo hivyo, tunadhibitiwa sisi ndani ya vyama vyetu, alafu tunadhibitiwa na nje kwa hali na mali. Kwa hiyo hatuwezi kuungana, hatuwezi kuungana kwa sababu kuna watu wako ndani ya vyama vya upinzani ambao wanazuia, wanadhoofisha kwamba vyama vyetu visishinde kwa masilahi yao na masilahi ya chama tawala. Kwa hiyo hatuwezi kuungana, na ndio maana katika Ukawa tulivyoungana wakamtumia Profesa Lipumba kuua Ukawa, na Ukawa ukafanyaje?
Ukausha.
Ukafa mpaka sasa hivi hakuna. Na kuna viongozi ndani ya vyama vya upinzani wanatumiwa kwa hali na mali ili kwamba vyama visiunganishe. Siku moja nilipokuwa mimi naumwa, unisikilize hiyo historia hiyo. Siku moja nilipokuwa mimi naumwa, ugonjwa huu unaoniona, nilikuwa nimelazwa Muhimbili. Nimelazwa Muhimbili. Akaja makamu mwenyekiti wa Chadema kuniangalia. Nasema hapa mbingu ziko wazi na nyinyi mnasikia, na nina afa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi wa billahi wa tallahi. Heche aliniambia kama muongo yeye, kama mkweli yeye. Aliniambia Heche, nilimuuliza swali kama hilo, kwa nini nyinyi hamuungani mkawa na nguvu kuitoa sisi emu?
Sisi.
Mimi ni muumini wa umoja, mimi Selemani Bungara ni muumini wa umoja wa ushirikiano, kwa sababu niliona matokeo ya muungano wetu wa Ukawa. Sisi CAF tulikuwa na wabunge wawili, tukawa na wabunge 10. Wabunge nani bungeni tukawa 70 na 100 na upinzani, hali ilikuwa nzuri. Kwa nini hamuungani Heche? Heche alinijibu jambo ambalo siliamini, kama atakuwa mkweli Heche, kama atakuwa.